Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yeye akasema Yanga tunaenda kufanya maajabu zaidi ya misimu ya nyuma. Tumekuwa bora kuliko misimu iliyopita. Huu ni ukweli usiopingika. Wamekuwa bora kuliko misimu iliyopita. Lakini anakuambia tunaenda kufanya maajabu zaidi ya misimu ya nyuma. Maajabu zaidi ya misimu ya nyuma ina maana tunarudi misimu miwili nyuma, msimu ambao walifika fainali ya kombe la shirikisho, lakini msimu uliopita wakafika robo fainali ya ligi ya mabingwa.
Yeah. Ni misimu miwili ya Yanga kwenye upande wa michuano ya kimataifa. Miwili mitatu. Msimu wa tatu ulikuwa ni kombe la shirikisho, si ndio? Misimu hii miwili wamefanikiwa cha kwanza kwa mara yao ya kwanza kwenye upande wa klabu yao ya Young Africans. Wanafanikiwa kuweza kuingia hatua ya makundi misimu miwili mfululizo.
Yeah.
Hii ni rekodi ambayo wako nayo, si ndio? Kuna siku hapa juzi nilibahatika kukutana na Juma Pondamali, si ndio? Nikamuuliza swali moja, yes.
Mensa.
Nikamuuliza tangu uanze kuitizama Yanga, si ndio? Yaani Yanga ipi bora kwa miaka ambayo umeitizama? To be honest, aliniambia Yanga hii ni Yanga bora kwenye maisha yake ambayo tangu kaanza kuishuhudia Young Africans. Kwa sababu gani? Inawezekana na mimi pia nikawa ni sehemu ya watu ambao nikaungana nao kwa mafanikio ambayo wako nayo kwa sasa na ushiriki wao pia kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Inawezekana kwenye group stage ambao wapo na TP pamoja na Al Hilal, si ndio? Hata hizi timu nazo pia zinaihofia nini Young Africans. Sidhani kama Ibenge ile Yanga ambayo alicheza nayo misimu mitatu pengine anaweza akaikompea na hii Yanga sasa hivi. Kuna vitu viwili tofauti. Kuna mabadiliko makubwa ambayo yametokea kwenye upande wa kikosi, ubora pia, experience ya wachezaji, ile hali pia kujiamini kwa upande wa wachezaji mpaka benchi la ufundi. Naamini haya ni mabadiliko ambayo pengine Kibabage amekuwa na anazungumza kwa asilimia kubwa. Lakini pressure pia kwa upande wa wachezaji, nadhani ushindani pia wa kinamba umekuwa ni mkubwa zaidi. Ukiangalia baada ya Kibabage kuweza kupata matatizo ya kifamilia, si ndio? Baada ya kurejea kwenye upande wa kikosi mechi iliyopita, baada ya kutoka Chadrack Kiboka na alivyokuja kuingia yeye, kuna vitu viwili tofauti ambavyo unaviona. Yule alianza alikuwa bora zaidi kuliko ambaye aliingia kwenye upande wa kipindi cha pili. Kwa hiyo ushindani unaonekana kuwa mkubwa sana.
Yeah.
Lakini jambo jingine ni kwamba ukianza kuangalia hata malengo pia benchi la ufundi yameonekana kuwa makubwa. Ukimsikia Gamondi anakuambia kwamba kwa sasa kwenye bara la Afrika hakuna timu ambayo wanaiogopa. Hii ni kauli ambayo kwa misimu mitano nyuma ukiwasikia Young Africans wanaongea kauli kama hii lazima ushtuke. Lakini kwa sasa hata jana pia ukiangalia wakati draw inapangwa kulikuwa kuna pressure tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita Gamondi anaambiwa kwamba unaenda kwenda kucheza na Mamelodi. Yaani sura ukiitizama ni mtu ambaye kama vile kaitoa taarifa ya kushtukiza. Lakini kwa sasa naamini akija akapewa tena taarifa kwenye robo finali utakuwa na Mamelodi, hawezi akashtuka kwa sababu anaamini kwamba msimu uliopita tulikuwa tuna chance ya sisi kuelekea kwenye upande wa hatua ya nusu finali, si ndio?
Yeah.
Ni makosa ya mwamuzi na kushindwa zaidi kutafsiri kipi ambacho kilichokuwa kimetokea kikasababisha sisi tuishie kwenye upande wa hatua ya robo finali. Kwa hiyo naamini haya ndo pengine mabadiliko ambayo Kibabage ameyaona kwenye upande wa timu yao.
Okay. Sawa. Ni pigo kwa upande wa kikosi cha Simba Sports Club kwa mchezaji wao Hamza amepata majeruhi, na sio tu majeruhi, amepata majeruhi ambayo